Babu ma yudaa bihi lilmaridhi, mlango wa kinachoombwa kwa ajili ya mgonjwa. Unamwombea nini mgonjwa ukimtembelea? Ile dua ya kumwombea mgonjwa. Ana Aisha radhiallahu anha anna nabiy sallallahu alayhi wasallam kana idha ishtaka al-insanu shay'an minhu au kanat bihi qarhatun au jurhun qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam qala bi usbu'ihi hakadha. Wa wada'a Sufyan ibn Uyaynata arrawi sababatahu bil ardi thumma rafa'aha wa qala bismillah turbatu ardina biriqati ba'dina yushfa bihi saqimuna biizni rabbina, muttafaqun alayhi. Dua hii sisi hatujawa mashuhuri nayo sana. Tunazo dua nyingi za kuombea wagonjwa, lakini hii haijawa mashuhuri kwetu na utaratibu. Kutoka kwa Bibi Aisha radhiallahu anha, Mungu amwiradhi, anna nabii sallam kana, kwamba Mtume sallam alikuwa idha ishtaka al-insanu shay'a, akilalamika mtu binadamu kwa jambo minu, kutokana nalo, kwa maana ya ugonjwa au nini, au kanat bihi qarhatun, au akiwa ana nini, ana kipele, upele, au jurhun, au jeraha. Qarhatun ni upele, mapele, au jurhun au jeraha. Qala an-nabii sallam, Mtume sallam husema bi usbu'ihi, kwa kidole chake, hakadha, namna hii. Wa wadaa Sufyanu, akaweka Sufyani ambaye ni mpokezi wa hadithi bin Uyaina katika matabina, arrawi ambaye ni mpokezi, sababatahu, kidole chake kile cha shahada. Sababa ni hichi, na hichi Waarabu hawajakiita kidole cha shahada, wamekiita kidole cha ugomvi. Uislamu ndo tumekiita kidole cha shahada kwa sababu ile ashhadu an la, lakini hichi kidole cha ugomvi. Wewe ukigombana na mtu, na hata baadhi ya masanamu ya viongozi yamewekwa hivyo, hasa waliofuata siasa za kikomunisti kama Saddam Hussein. Mmecheka sana nyie. Hata Saddam Hussein sanamu lake pale Baghdad lilikuwa limekaa hivi. Wakina Karl Marx, wakina V Lenin hasa kimekaa hivi. Sasa wengine mnaowajua nyinyi, mimi sijawasema, mmeanza tu kucheka eh? Wale wenzangu wa Msumbiji na Malawi hichi wanakiita, na watu wa Tunduru wanakiita nkomba pala. Nkomba pala. Nkomba pala manake kiramba mchuzi. Ukitaka kuramba unafanya nkomba pala eh? Alikuja mtu mmoja kutoka Msumbiji akalikuta hapa sanamu limekaa hivi, akasema hii nkomba pala eh? Manake limenyoosha hivi kidole. Hiyo ndo sababa, ambacho hichi kidole cha ugomvi. Saba ya subu ni kutukana au kugombana. Kwa hivyo kidole cha ugomvi. Lakini Uislamu umezimua ile fikra ukasema kidole cha shahada. Kwa hivyo hii ni maana ya kidini ya kidole cha shahada, lakini maana ya kilugha ni kidole cha nini? Cha ugomvi. Na ndio kusema kwamba hivi vidole vyote vina majina katika lugha zote duniani kubwa kubwa. Lakini kwa bahati mbaya hata sisi Waswahili ukiambiwa taja majina ya vidole unaweza kushindwa. Kwa sababu hiki kinaitwa dogo, na hiki kinaitwa nini? Chanda, na hichi kinaitwa chimvi kwa sababu ya uhuni wake, halafu hichi kinaitwa gomvi na hichi kinaitwa gumba. Kwa hivyo dogo, chanda, chimvi, gomvi na gumba ndio majina ya vidole. Khinsar, binsar, wusta, sababa na ibham. Lakini ukifanya mtihani kwa watu ndani ya jamii, wanaweza wengi wasijue majina nini, majina ya vidole vyao wenyewe walivyo navyo mikononi. Sasa baba hichi ndio kidole cha ugomvi, lakini kwetu kimeitwa cha shahada katika dini kwa kupunguza makali na kule kusema ashhadu an la ilaha illa Allah. Haya, kwa hivyo wasema hakadha wa wadaa Sufyan bin Uyaina arrawi sababatahu, akaweka Sufyan bin Uyaina ambaye ni mpokezi wa hadithi. Na Sufyan bin Uyaina si sahaba, ni katika matabina wakubwa wakubwa. Sufyan bin Uyaina akaweka kidole chake bil ardhi, katika ardhi, thumma rafa'aha, kisha akakinyanyua, ndo akakiweka chini. Sisi nao Waswahili tunao ule utamaduni wa kwamba kama mtu anataka kuonesha sijui kaapa na nini, anagusa mchanga alafu anafanya au mwingine anafanya hivyo hapa, anaweka hapa kidole ndio hicho hicho anakileta kwenye shingo, potelea mbali nipe, anaramba kidole. Kwa hivyo akakiweka chini kidole chake kile cha ugomvi. Thumma rafaa, kisha akanyanyua, waqala, akasema bismillahi, kwa jina la Mwenyezi Mungu, turbatu ardhina, huu ni mchanga wa ardhi yetu, biriqati ba'dhina, kwa mate ya baadhi yetu, yushfa bihi saqimuna, huponywa kwa ajili yake mgonjwa wetu, biidhni rabbina, kwa idhini ya Mola wetu. Muttafaqun alayhi. Hii ni namna fulani kama vile anaomba dua, lakini kaiweka katika namna ya kiutamaduni. Huyo Sufyan bin Uyaina katika matabiina, na ni katika watu wanaoaminika. Kwa hivyo si kosa kumfata ukafanya jambo kama hilo. Wa anha, na kutoka kwake tena Bibi Aisha, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana yaudu ba'dha ahlihi yamsahu biyadihi al-yumna wa yaqulu allahumma rabban nasi adhhib al-ba's ishfi anta ash-shafi la shifaa illa shifauka shifaan la yughadiru ba'dahu saqama. Muttafaqun alayhi. Na kutoka kwake tena Bibi Aisha, Mungu amwiradhi, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kana alikuwa yaudu ba'dha ahlihi, akitembelea baadhi ya jamaa zake wakiwa wagonjwa, yamsahu biyadihi al-yumna, anapangusa kwa mkono wake wa kulia, wa yaqulu, na kusema, pengine anampangusa kwenye kipaji, lakini anapangusa kwa mkono wake wa kulia kwenye kile kiungo ambacho kina tatizo, kama ni mkono, kama ni mguu, kama ni kichwa. Wayaqulu, na anasema Allahumma rabban nasi, ewe Allah mola wa watu, adhhibil basi, ondoa tatizo, ishfi, ponya, anta shafi, we ni mponyaji, la shifaa illa shifauka, hakuna ponya isipokuwa ponya yako, shifaan la yughadiru saqama, po uponyaji ambao hautabakisha ugonjwa wowote. Muttafaqun alayhi. Na hii ni dua imepokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Saqama ni ugonjwa, kama kule Ibrahimu alayhi salam aliposema fanadhara nadhratan fi nujumi faqala inni saqim. Na Maulidi ya Barazanji inasema yuanuna suqmahu wa shaqwahu. Kwa hivyo suqum na saqam ni ugonjwa. Na hii hapa imepokewa pia saqaman na suquman bidhammi sini. Vitabu vyenu vimeandika saqaman au suqman, vyote hakuna ambaye imeandikwa sukma. Haya, lakini inajuzu katika lugha. Muttafaqun alayhi, hadithi imewafikiwa na Bukhari na Muslim. Wa an Anas radhiyallahu anhu annahu qala li Thabit rahimahullah ala arqika bi ruqyati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, qala bala, qala allahumma rabban nasi mudhhib alba'si ishfi anta shafi la shifaa la shafiya illa anta shifaan la yughadiru saqama, rawahu al-Bukhari. Na kutoka kwa Anas bin Malik radhiallahu anhu annahu, kwamba yeye qala, akamwambia li Thabitin. Inaonekana huyu Thabiti si sahaba, ni katika matabiina, na aliumwa kwa mujibu wa mazingira ya hii hadithi. Kamwambia rahimahullahu, Mungu amrehemu, ambaye ni katika matabiina, alipomuona Anas mtu huyu anaumwa, ala arqika, kwenu imeandikwa arqika au urqika bidhammi alhamzati au bifathiha, bifathiha. Ala arqika, je ni sikuzingue? Neno zuri hapa ni kuzingua. Kuzingua kwa maana ya ruqya, zinguo la kidini la kumtoa mtu kwenye matatizo. Lakini siku hizi Kiswahili kimetupotosha. Kuzingua kumekuwa manake ni kudanganya. Usinizingue bwana, tusizinguane hapa, manake tusidanganyane. Lakini hiyo sio maana hasa ambayo Kiswahili kilikusudia kwenye kuzingua. Kuzingua manake ni kumtoa mtu katika tatizo, lakini sasa imekuwa kuzingua ni kumtia mtu kwenye nini? Tatizo. Ndio Kiswahili cha vijana, usinizingue bwana, Yule bwana mzinguaji, mazinguzi tu, Ala urqika, jeni sikuzingue, biruqyati rasulillahi, kwa zinguo la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala bala, akasema hapana, nizingue. Qala, akasema Allahumma rabban nasi, ewe Allah mola wa watu, mudhibal ba'si, muondoa tatizo, ishfi, ponyesha, anta shafi, wewe ndo mponyeshaji, la shafia illa anta, hakuna mponyeshaji isipokuwa wewe, shifaan, ponya, la yughadiru sakama, haibakishi maradhi ya aina yoyote. Kwa hivyo hii nayo ni dua Anas bin Malik anamuombea mtu ambaye ana tatizo la ugonjwa na kaipokea kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Rawahu al-Bukhari, hadithi kaipokea nani? Bukhari. Wa an Sa'd ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhu qala adani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam faqala Allahumma shfi Sa'dan, Allahumma shfi Sa'dan, Allahumma shfi Sa'dan. Rawahu Muslim. Na kutoka kwa Sa'd bin Abi Waqqas ambaye tumesema habari zake, huyu ni mtu ambaye alioa mwanamke katika watu wa Madina, halafu mke wake baadaye akaja akapata homa kali akafa. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa anakwenda kuikomboa Maka, Saadi alikuwa na homa kali sana. Akasema mbona kwenye jeshi simuoni Saadi? Akaambia na homa kali, akamtembelea. Sasa alipomtembelea alimwombea dua, na moja wapo ni hii hapa. Wa an Saad ibn Abi Waqqas, kutoka kwa Saad ibn Abi Waqqas radhiallahu anhu qala, akasema adani, alinitembelea nikiwa mgonjwa, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam, faqala, akasema Allahumma shfi Sa'dan, ewe Allah mponyeshe Saadi. Allahumma shfi Sa'da, ewe Allah mponyeshe Saadi. Allahumma shfi Sa'dan, ewe Allah mponyeshe nani? Saadi. Kwa hivyo pia naye unaweza ukaiomba Allahumma shfihi, Allahumma shfihi, Allahumma shfihi, na ukamtaja kwa jina lake, inatosha. Rawahu Muslimun, ameipokea nani? Muslim. Wa an Abi Abdullah Uthman bin Abi al-As radhiyallahu anhu annahu shaka ila Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam waja'an yajiduhu fi jasadihi faqala lahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam dha yadaka ala alladhi ya'lamu au yu'limu, ya'lamu au yu'limu. Kwani imeandikwa vipi? Naona mtu mmoja tu anayesema, wengine haijatiwa irabu. Ala alladhi ya'lamu min jasadika wa qala bismillah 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 thalathan wa qul sab'a marrat, au waqala au waqul, hapa samani, wa qul bismillah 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 thalathan wa qul sab'a marratin a'udhu bi'izzati llahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhiru. Rawahu Muslim. Hadithi hii inatufundisha mtu mwenyewe sasa anapokuwa anapata maumivu mahala hajatembelewa na mtu, hajaombewa na mtu, naye mwenyewe anaweza akajiombea. Isiwe manake kwamba unaumwa lazima uombewe na mwingine, na wewe mwenyewe unaweza ukafanyaje? Ukajiombea. Sasa tuitizame kwamba kutoka kwa Abi ya Abdullah Uthman bin Abil As radhiyallahu anhu, Mungu amwiradhi, annahu shaka, kwamba alilalamika ila Rasulillah sallam, kwa Mtume sallam, waja'an, maumivu alishtaki, manake alilalamika, yajiduhu, anayoyapata, fi jasadihi, katika mwili wake. Anaumwa lakini hajui anaumwa na nini, anahisi tu mwili unamuumauma katika maeneo. Faqala lahu Rasul sallam, Mtume akamwambia dha yadaka ala alladhi ya'lamu, weka mkono wako pale panapouma penye maumivu, min jasadika, katika mwili wako. Waqul, nasema bismillah bismillah bismillah. Kwa vile bismillah uiseme mara tatu huku umeweka mkono pale penye maumivu. Waqul sab'a maratin, na useme mara saba, a'udhu bi'izzati llahi wa qudratihi, najikinga kwa utukufu wa Mwenyezi Mungu na uwezo wake, min sharri ma ajidu wa uhadhiru, kwa shari anachokipata na nacho tahadhari nacho. Useme mara saba, a'udhu bi'izzati llahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhiru, mara saba. Rawahu Muslimun, hadithi kaipokea Muslim. Kwa hivyo wewe mwenyewe unaweza pia ukajiombea. Wa an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala man ada maridan lam yahdurhu ajaluhu faqala indahu sab'a marratin as'alu Allah al-azima rabb al-arshi al-azim an yashfiyahu illa afahu Allah min dhalika al-marad. Rawahu Abu Dawud والترمذي وقال حديث حسن وقال الحاكم حديث صحيح على شرط البخاري. Na kutoka kwa Ibn Abbas Radhiyallahu anhuma, Mungu amwiradhi yeye na babake, ani nabii, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, qala, akasema man ada maridhan, atakayemtembelea mgonjwa, lam yahdhuruhu ajaluhu, ambaye bado hakijamfikia kifo chake, ajali yake bado haijafika, anaumwa lakini hajafikia kufa. Faqala indahu, akasema mbele ya mgonjwa huyo, sab'a maratin, mara ngapi? Saba. Unaiona witri ilivyo kule, thalathan, bismillah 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 mara tatu, huku unaiona mara ngapi? Mara saba. Kwa hivyo namba hizi za 1, 3, 5, 7, 9, 11 zina mantiki kubwa katika dini ya Kiislamu kwa sababu ni witri. Atakayesema saba marati, asalullah alazima rabbal arshi alazim, namuomba Mwenyezi Mungu mkuu Mola wa arshi tukufu, aniyashfiahu, amponyeshe, illa afahu Allahu min dhalika almaradhi, isipokuwa Mwenyezi Mungu atamponyesha na maradhi hayo. Suala la kufa ni jambo jingine na suala la kupona ni jambo jingine. Rawahu Abu Daud wa Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Abu Daud kaipokea na Tirmidhi na akasema hadithi nzuri. Wa qala al-Hakim, na al-Hakim akasema hadithun sahihun ala sharti al-Bukhari, hadithi ni sahihi, imetimiza kigezo cha Bukhari. Tumesema sharti hapa manake kigezo cha Bukhari cha upokeaji wa hadithi, criteria. Wa anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam dakhala ala a'rabiyyin ya'uduhu wa kana idha dakhala ala man ya'uduhu qala la ba'sa tahurun insha Allah, rawahu al-Bukhari. Na kutoka kwake tena Ibn Abbas radhiallahu anhuma, ndio aliyetajwa karibu hapa, anna nabiya sallallahu alayhi wasallam dakhala, kwamba Mtume sallam aliingia ala arabiyin, kwa bedui mmoja, yaudu huwa anamtembelea. Na hapa pana zingatio kwamba Mtume sallam alikuwa habagui kutembelea watu wagonjwa, maana mibedui ni mijitu yenye tabia za ajabu ajabu, lakini Mtume sallam bado alikuwa anawatembelea, anamtembelea huyo bedui yaudu. Wakana, na alikuwa idha dakhala ala man yauduhu, akiingia kwa anayemtembelea mgonjwa, qala, husema la ba'sa, hakuna ubaya, tahurun, mambo safi, insha Allah, apendapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huu ni mwendo wake ukitembelea wagonjwa, la ba'sa tahurun insha Allah. Rawahu al-Bukhari, hadithi kaipokea nani? Bukhari. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu anna Jibrila ata an-nabiy sallallahu alayhi wasallam faqala ya Muhammadu ishtakaita? Qala na'am. Qala bismillahi arqika min kulli shay'in yudhika wa min sharri kulli nafsin au ainin hasidin Allahu yashfika bismillahi arqika. Rawahu Muslim. Hapa hadithi inatuonesha Mtume sallallahu alayhi wasallam mwenyewe aliumwa, na hili ulijue wazi, kama ilivyokuwa daktari anaumwa, basi na mcha Mungu anafanyaje? Anaumwa. Suala la maradhi halina kumwepuka mcha Mungu au kumwepuka daktari au mjanja. Huo ni mtihani, mtu yote unaweza ukafanyaje ukamkuta. Mtume salamu aliumwa, anasema kwa hivyo, ana Abi Saidi, kutoka Abi Saidi al-Khudri radhiallahu anhu, anna Jibrila, kwamba Jibrili malaika huyu, atan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, alimtembelea Mtume sallam, alimfika Mtume, faqala, akasema ya Muhammad ishtakaita, e Muhammad umelalamika au umeugua, umeumwa? Qala naam, akasema ndiyo nimeumwa. Qala, akasema bismillahi arqika, kwa jina la Mwenyezi Mungu ninakukinga au ninakuzingua, min kulli shay'in yudhika, na kila kitu kinachokuudhi. Kuzingua hapa naweka zingatio, manake kukutoa katika tatizo, sio kukuzingua kwa maana hii ya Kiswahili cha sasa hivi cha mitani. Maana najua watu wanaweza kuchezea kamera hizi, alafu baadaye mkaja mkasikia shekhe anasema Jibrili kamzingua Mtume, ikaja ikatafsiriwa katika maana hiyo ya mitani. Sikusudii maana hiyo. Najua wako watu kazi yao kutaka kuharibu haya mazuri tunayo yafanya kwa sababu zao wanazozijua wao. Mungu awashinde insha Allah taala. Bismillah yarqika, kwa hivyo nakukinga eh? Akamwambia na kuzingua, min kulli shay'in yudhika, na kila kitu kinachokuudhi, kila kitu kinachokukera Mwenyezi Mungu akukinge nacho. Wa min sharri kulli nafsin, na kwa shari ya kila nafsi, au ainin, au jicho, hasidin, la mwenye husda, mwenye choyo, mwenye kutaka neema ikuondoke. Unaona kazi? Kwa hivyo ziko nafsi zina shari.
Yako macho yana nini? Yana shari. Kama Mtume sallallahu alayhi wasallam kafanyiwa husda, basi na sisi wengine kufanyiwa husda, na wewe vile vile kufanyiwa husda ni jambo linaweza likatokea katika ulimwengu, ufahamu hivyo. Na ndio maana ziko dua na kinga na kila kitu kwa ajili ya mambo kama haya. Sasa min kulli nafsin, min sharri kulli nafsin, na shari ya kila nafsi, au ainin, au jicho, hasidin la hasidi. Allahu yashfika, Mwenyezi Mungu atakuponyesha. Bismillah yarqika, kwa jina la Allah nakuzingua, kwa maana nakukinga yasikukute mashaka haya. Rawahu Muslimun, kaipokea nani hiyo? Wa an Abi Sa'id al-Khudri wa Abi Hurairah radhiyallahu anhuma annahuma shahida ala Rasulillah sallallahu alayhi wasallam annahu qala man qala la ilaha illa Allah wallahu akbar saddaqahu rabbuhu faqala la ilaha illa ana wa ana akbaru. Wa idha qala la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu qala yaqulu la ilaha illa ana wahdi la sharika li. Wa idha qala la ilaha illa Allah lahul mulku wa lahul hamdu qala la ilaha illa ana liya alhamdu wa liya almulku. Wa idha qala la ilaha illa Allah wa la hawla wa la quwwata illa billah la ilaha illa ana. Pana neno qala hapa halijaondoka, halijadhihiri kwangu, kwenu limedhihiri qala eh? Baada ya hapo kuna neno qala hapa kwangu halijatokea. Qala la ilaha illa ana wala hawla wala quwwata illa bi. Wa kana yaqulu man qalaha fi maradhihi thumma mata lam tat'amhu an-naru, rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Na kutoka kwa Abi Sa'id al-Khudri na Abi Hurairah, masahaba wawili radhiyallahu anhuma, Mungu awe radhi wote wawili, annahuma, kwamba hao wawili shahida, wamekiri, wameshuhudia ala Rasulillah sallam, kwa Mtume sallam, annahu qala, kwamba amesema, man qala, atakayesema la ilaha illa Allah wallahu akbar, tasbihi hiyo la ilaha illa Allah wallahu akbar, atakayesema hivyo saddaqahu rabbuhu, Mungu humsadikisha, naye Mwenyezi Mungu anamsadikisha, anakubaliana naye. Qala faqala, basi Mungu husema la ilaha illa ana wa ana akbar, kweli hakuna abudiwa kwa haki isipokuwa mimi na mimi ndio mkubwa. Wa idha qala, na anaposema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah peke yake, hana mshirika. Qala, kasema yakulu, na Mungu msadikisha akasema la ilaha illa ana wahdi, hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa mimi peke yangu, la sharika li, sina mshirika. Wa idha qala, anaposema la ilaha illa Allah lahul mulku wa lahul hamdu, na anaposema hapana abudiwe kwa haki isipokuwa Allah, yake mamlaka na zake shukurani. Qala, husema la ilaha illa ana, Mwenyezi Mungu msadikisha akasema hapana abudiwe kwa haki isipokuwa mimi, liyal hamdu wa liyal mulku, zangu shukrani na yangu ni mamlaka. Wa idha qala, anaposema la ilaha illa Allah wala haula wala quwwata illa billah, hapana abudiwe kwa haki isipokuwa Allah, na hapana ujanja wala nguvu, au hapana mbinu wala nguvu isipokuwa kwa Mwenyezi Mungu. Qala, Mwenyezi Mungu anasema la ilaha illa ana, hapana abudiwe kwa haki isipokuwa mimi, wala haula, na hakuna mbinu au hakuna ujanja, wala quwwata wala nguvu illa bi, isipokuwa kwangu. Wakana yakulu, na alikuwa akisema man qala, atakayasema hayo fi maradhihi, katika ugonjwa wake, thumma mata, kisha akafa wakati analeta tasbihi hizi, lam tat'amhu naru, moto hautamla, hautamla moto, manake hatoungua. Kwa hivyo ina maana mtu mgonjwa ni vizuri kukumbushwa tasbihi na ni tasbihi za aina hii ni nzuri, akasomewa akakumbushwa. Rawahu Tirmidhi, kaipokea Tirmidhi, waqala, akasema hadithun hasan, hadithi nzuri. Babu istihbabi suali ahli almaridhi an hali, mlango wa kupendelea kuwauliza watu wa mgonjwa kuhusu hali ya mgonjwa. Pana hadithi moja tu hapa, ndio maana mlango huu nausoma, halafu mtanambia kama muda unaruhusu tuendelee au vipi. Babu istihbabi suali, mlango wa kupendelea kuuliza ahli almaridhi, watu wa mgonjwa, an hali, jua hali yake, kumdawia, kujua hali yake kabla hata hujamtembelea, vipi mgonjwa wenu anaendeleaje na nini, hili linapendelewa. An Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anna Aliya ibn Abi Talib radhiyallahu anhu kharaja min indi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fi waj'ihi alladhi tuwfiya fihi faqala an-nasu ya Aba al-Hasan kayfa asbaha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala asbaha bihamdillahi bari'an, rawahu al-Bukhari. Kutoka kwa Ibn Abbas, Mungu amwiradhi yeye na babake, Anna Ali, kwamba Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu kharaja min indi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi wajhi, alitoka kwa Mtume sallam wakati Mtume anaumwa. Na iko dhahiri kwamba Ali bin Abi Talib na Mtume sallam kwanza ni binami, yule ni Ali bin Abi Talib bin Abdul Muttalib na mtume wetu Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib. Halafu pia Ali mke wake ni Fatima binti Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo upande ni kaka yake, upande ni mkwewe, ana nafasi kubwa sana ya kumtembelea. Katoka kwa Mtume sallam fi wajaihi, wakati wa maumivu yake, yani anaumwa Mtume sallam, alladhi tuwfiya fi, maradhi ambayo amekuja kufa katika maradhi hayo, katika zile siku ambazo ni za mwisho mwisho za maisha ya Mtume. Faqala nasu, watu wakasema, ya Abal Hasan, ewe baba al-Hasan. Na ndio jina maarufu kwa Ali bin Abi Talib, anaitwa Abul Hasan au Abul Hasan kwa sababu mtoto wake wa kwanza ni Hasan. Na kama nilivyokuambieni, jamii kubwa ya Waarabu hasa wa Saudi Arabia na Yemen, hasa ya kaskazini na mwingine, ukishapata mtoto wa kiume unakuwa mara nyingi lile jina la mwanao ndo linakujengea umaarufu. Na wakati mwingine ni mtoto wa kwanza tu, hata kama ni wa kike unaitwa Abu fulani, Abu fulani, ndio hivi. Na ndio maana ukaona jamaa zetu hao walioingia sasa masoksi na madontachi, wao wanapenda sana kujiita Abu fulani, Abu fulani. Hawajakosea, hawajakosea kabisa, ni utaratibu upo, wala hatua laumu kwa jambo hilo. Lakini tena wakifanya kuwa kama hujajiita Abu fulani umekosea, tena huko wanakwenda mno. Maana siku moja mmoja aliniambia mimi, wewe unaitwa Abu nani? Mbona wanakuita tu Sheikh Msabah, Sheikh Msabah, kwani wewe una mtoto? Kaambia nao, na mmoja na umri kama wako. Akanyamaza kimya yeye mwenyewe. Haya bwana, akamwambia ya Abal Hasan, ewe baba Hasani, kaifa asbaha Rasulullah, mtume kaamkaje? Qala asbaha bihamdillahi barian, ameamka kwa shukrani za Mwenyezi Mungu, ana nafuu. Barian manake ana nafuu, hana matatizo, yuko vizuri, kaamka vizuri. Rawahu al-Bukhari, hadithi kaipokea nini? Bukhari. Kwa hiyo sikosa kuuliza hali.